Hapa tunatarajia mradi huu utatufikisha kwenye trilioni 17 kuzipata. Trilioni 17 ni karibu nusu ya bajeti ya nchi yetu kwa ujumla wake kwa miaka ya mradi. Na ndio maana hata kamati ya bunge tuko hapa kabisa ya kupeana leseni. Sasa cha muhimu ni kwamba kazi ikafanyike. Na nimefurahi kwamba hapa tunao mawaziri, kuanzia na waziri wa Katiba na Sheria mwenyewe yuko hapa. Tunaamini kabisa mtaendelea kuziangalia hizi sheria zikatekelezwe kama zilivyo, na tuendelee kuziangalia na kuzirefine sheria zetu mbalimbali zinazosimamia masuala mazima ya madini mahali pote. Waziri wa madini ndio mwenyewe, tunafurahi uko hapa. Sasa ukaangalie na yale madini mengine kama alivyosema mbunge wa Ngara ndugu Ndaisaba, yale mengine yaliyoko pale, maana hatuendi kupata nickel peke yake, tutapata na mengine mengi. Yale nayo yatatuingizia nini ili tuzidi pale kwenye trilioni 17 katika mapato tunayoyatarajia. Hawa Tembo Nickel wana kampuni tanzu, Tembo Nickel Corporation Limited wana kampuni tanzu ambayo yenyewe inaitwa Tembo Nickel Refining Corporation. Yenyewe inaenda kuweka mtambo wa kuchenjua madini katika wilaya ya Kahama. Nalo hili ni hatua kubwa, inaenda kutusaidia sana kuondoa uwezekano wa kusafirisha makinikia kupeleka nje ya nchi.
Na mgeni rasmi kwenye shughuli hii. Kwanza kabla sijazungumza na kukukaribisha hapa, ninaomba kwa kibali chako nipate walau dakika moja tu nimkaribishe Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Ngara, Mheshimiwa Ndaisaba Ruhoro, ambaye kwa kweli shughuli hii yeye mwenyewe na watu wa Ngara wafahamu kuwa yuko hapa, aseme maneno mawili matatu kisha nikukaribishe ili uweze kuhutubia hadhara hii. Mheshimiwa, karibu.
Mheshimiwa mgeni rasmi na bosi wangu, Mheshimiwa Waziri wa Madini, mawaziri wote mliopo hapa na viongozi wote, nawasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi pamoja na wananchi wa jimbo la Ngara tumepokea taarifa hizi za kukabidhi leseni ya Tembo Nickel kwa bashasha kubwa sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama umesikia, utafiti ulianza miaka ya 70 mpaka leo ni miaka 51 tukiwa tunasubiria kuanza uchimbaji wa haya madini ya nickel. Tumesubiri sana, tumesubiri kweli kweli, lakini ilivyofika mwezi wa kwanza mwaka huu uliposainiwa mkataba, tukaanza maandalizi ya kushiriki kwenye uchimbaji wa hizi nikeli. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumepeleka watoto shule kusoma kozi fupi fupi, tumelima mazao ya kutosha. Sasa tuko tayari kushiriki kwenye uchimbaji huu wa hizi nikeli. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nikuthibitishie tu kwamba tunao madereva wa kutosha, tunao walinzi wa kutosha, tunao waendesha mitambo wa kutosha, tunao wafanyabiashara wa kutosha wa kuweza kusupply huduma mbalimbali pale mgodini. Mheshimiwa mgeni rasmi, tuko tayari, tunatamani uchimbaji uanze kesho asubuhi ili na sisi wananchi wa jimbo la Ngara tuweze kunufaika na hii rasilimali ambayo tumeikalia miaka mingi, lakini pia na nchi iweze kunufaika. Mheshimiwa mgeni rasmi, utakumbuka kwenye mchango wangu wa mwisho pale bungeni nilielezea madini aina mbalimbali yaliyozunguka eneo hili la Tembo Nickel. Mathalani nilisema tungsten, nilisema manganese, nilisema tini. Madini haya pia, Mheshimiwa mgeni rasmi, yamezunguka eneo lile ambako uchimbaji huu unakwenda kufanyika. Nipende kusema tu kwamba uwekezaji huu unapokwenda kuanza ni dalili nzuri Kwamba hata haya madini mengine ambayo hayajaendelezwa sasa yanakwenda kuendelezwa.
Mheshimiwa Spika, shughuli hii ya leo inafanikiwa tu kwa sababu ya utashi wa serikali inayoongozwa na rais wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais alivyosema, sasa nataka kufungua nchi. Tukio la leo ni kielelezo kimojawapo, nchi imefunguka. Mradi mkubwa huu wa Kabanga Nickel ambao leo we mwenyewe utatoa leseni yake au utashuhudia kukabidhiwa kwa leseni yake, ni kielelezo kingine kwamba nchi imefunguka. Ningeweza kueleza miradi mingapi ambayo sasa inakuja, lakini kwa sababu ya muda, Mheshimiwa Spika, naomba tu nieleze kwa kifupi juu ya mradi huu. Kwanza, mradi huu uwekezaji wake utakuwa wa dola za Kimarekani milioni 412 na utatoa ajira za moja kwa moja kwa Watanzania milioni 978. Na serikali katika kipindi chote cha mradi huu itapata fedha dola za Kimarekani bilioni 7.5. Mheshimiwa Spika, huu ni mradi mkubwa sana. Niwaombe sana wenzetu wa Tembo ambao leo watakabidhiwa leseni watambue kwamba Watanzania wengi wana shauku na mradi huu. Na leo tumekusanyika hapa, watu wamesafiri kutoka umbali mrefu. Tutatoa leseni. Wito wangu kwao, mara baada ya kupewa leseni, sasa kazi ianze.